Mtazamaji wa Sheko TV Online, nakukaribisha tena katika kipindi cha Umande Chini ya Mbingu. Leo tumetembelea maeneo ya Madale na tumekutana na mtumishi wa Mungu mahali hapa, na nadhani atakwenda kujitambulisha majina yake, na pia kuna mahojiano ambayo tutakufanya mahali hapa, na nadhani majibu atatupatia mwenyewe. Karibu ndugu mtazamaji. Mchungaji, majina yako unaitwa nani?
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Daniel Zakayo Ikongo.
Kama ulivyosikia kwamba ni mchungaji Daniel Zakayo Ikongo. Labda wewe ni mchungaji tu au pia ni askofu? Maana naona umetaja kwamba ni mchungaji.
Yeah, mimi ni mchungaji lakini pia ni askofu na mwangalizi wa makanisa ya Ushindi Revival Ministry International hapa nchini.
Tunashukuru sana. Labda mchungaji, wewe unaweza kutuambia historia ya maisha yako kwa ufupi kwamba ipoje?
Asante. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Sheko TV Online, mimi ni mtu wa Mwanza, nimezaliwa Mwanza na nimekulia Mwanza na nimesoma Mwanza primary na pia nikawa nimepelekwa katika chuo cha mafunzo ya maarifa ya nyumbani, na nilipokuwa kule basi ndo niliweza kupokea wokovu katika chuo cha Mwanza Homecraft Center. Na baada ya kuwa nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ninamshukuru Mungu kwamba niliendelea kujifunza katika mafunzo ya kukulia wokovu. Na baada ya hapo nilioa mwaka 98 na mtoto wa kwanza nilipata mwaka 99 na anaitwa Rubango, lakini pia mtoto wa pili alipatikana mwaka 2001. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba Mungu amekuwa pamoja nami katika safari yangu ya imani. Na baadaye nilihama mkoa wa Mwanza nikahamia hapa Dar es Salaam katika harakati za kutafuta maisha. Na nilipofika hapa nilifikia kwa mtumishi mmoja anaitwa Pastor Robert Paul. Alinipokea na tukawa tunashirikiana naye katika kazi ya Mungu. Na katika kushirikiana naye hapo nilikuwa kijana actually, kwa na bidii ya kumtumikia Mungu, na nimefanya kazi naye kwa muda wa miaka kadhaa hapo. Baadaye nikasikia wito wa kumtumikia Mungu na nimekuwepo kama mchungaji mwenza pale, na baadaye sasa nikasikia wito unachemka ndani mwangu kwamba nifungue tawi la huduma ya mahali kama tawi kutoka katika ile kanisa pale Manzese Tip Top.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati unaanza kufungua huduma hii, hilo tawi ambalo la huduma?
Ilikuwa ni mwaka 2008. Mwaka 2008 ndipo nilipokuwa nimetoka pale kwa kanisa mama Manzese na kuja hapa Madale kwa ajili ya kuanzisha tawi sasa, tawi la mahali pamoja, ambapo mpaka sasa niko mahali hapa.
Ni kwa nini nikijaribu kuangalia mazingira haya, nikijaribu kurudisha nyuma, naona kwamba palikuwa ni polini sana. Labda ni kwa nini ulipendelea kuja kufungua kuna sio maeneo mengine?
Kilichonifanya nije maeneo haya na mazingira haya kama unavyosema, ni kweli palikuwa ni poli, lakini kilichokuwa kinanisukuma ni ule wito wa Mungu ndani yangu. Kwa sababu wito unapokuwa unaingia ndani ya moyo wa mtu wenyewe hauangalii mazingira. Wewe unaweza ukatazama mazingira kwamba mazingira haya ni magumu kwa kweli, hapa ni polini au hapa pana changamoto hii, lakini wito unakuambia kwamba hapo ndipo unapotakiwa kuwepo.
Kanisa lako linaitwaje?
Ya kanisa ambalo mpaka na hudumu sasa linaitwa Ushindi Revival Ministry International.
Watu wanapohitaji kujiunga katika kanisa lako la Ushindi Revival Ministry, labda kuna utaratibu gani wa kujiunga mahali hapa?
Utaratibu wa kujiunga mahali hapa kimsingi hakuna masharti magumu kivile. Kwa mfano, mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki cha mahojiano, ni kwamba wanaohitajika hapa ni wenye dhambi. Wenye dhambi ndio wanaohitajika mahali hapa. Kwa kweli, mtu anayemhitaji Yesu, mtu yeyote, au amefungwa na nguvu za giza, Ni mwenye dhambi, hamjui Mungu, ni mlevi, mwongo, mzinzi, yani dhambi yeyote, mtu yeyote, kwa sababu kanisa hili ni sawa na hospitali, kwamba hospitali inahitaji wagonjwa. Kwa hiyo pia nimefungua huduma hii kwa ajili ya kusaidia watu walio na shida na matatizo ya kiroho na kijamii pia. Kwa hiyo sharti tu ni kwamba mtu anayemhitaji Yesu, huyo ndio anatakiwa kujiunga mahali hapa.
Nini tofauti kati ya kanisa la kwako la Ushindi Revival Ministry International pamoja na makanisa mengine ambayo yanakuzunguka hapa na Tanzania kiujumla, hata nje ya Tanzania? Nini tofauti? Mtu ambie tofauti ya kanisa lako.
Kitu ambacho kinatofautisha makanisa, msikilizaji wangu wa Sheko TV Online, ni mapokeo. Ni mapokeo, ndugu mtangazaji pia. Kwa hiyo yale mapokeo ndiyo yanatutofautisha. Kinyume cha hapo, tunamhubiri tu Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha ya watu.
Kuna baadhi ya watumishi au wahubiri, naweza kusema kuna zile huduma tano ambazo ni wachungaji, manabii, walimu, mitume na manabii pia, kwamba wamekuwa baadhi yao wakitumia nguvu za giza. Wewe hili unalizungumziaje?
Kimsingi mimi naweza nikazungumzia upande wangu ya kwamba Yesu ameniita nimtumikie, na ninamwamini Yesu kwamba ana nguvu kuliko nguvu za giza. Sasa kama ninaamini Yesu anaweza kuliko nguvu za giza, kwa mimi nitajikita hapo. Kwa huyo naye anayetumia nguvu za giza anaelewa kwa nini anatumia hizo nguvu za giza. Lakini ningependa kushauri mtazamaji wangu ya kwamba ni vizuri ukatafuta mahali ambapo Yesu anahubiriwa katika ukweli, ili kwamba uweze kupata msaada, kwa sababu shetani hajipingi. Mahali palipo na nguvu za giza huwezi kupokea msaada kama unahitaji msaada, isipokuwa tu ukimpata Yesu ndo unaweza ukapata msaada wa kila ambacho unakitafuta. Asante.
Umesema msikilizaji au hata mimi pia ninapaswa kwenda mahali ambapo nitapata msaada. Labda unaweza kuniambia nini kitaweza kunifanya niweze kutambua kwamba hapa ni mahali sahihi na hapa si mahali sahihi?
Kinachoweza kukufanya uweze kutambua ya kwamba mahali hapa ni sahihi na hapa si sahihi ni pale unapokuwa umeingia mahali hapo ukasikiliza kile kinachofundishwa mahali hapo, na ikiwa tu Mungu amekukusudia kwamba uweze kupokea msaada, kuna kitu kinaitwa ushuhuda wa ndani. Utashuhudiwa ya kwamba mahali hapa ni sahihi, na hapo ndipo unapotakiwa kuwepo.
Mchungaji, tunashukuru sana kwamba tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa siku hii ya leo. Labda tu kwa kumalizia, unaweza ukatuambia labda tu kwa ufupi kwamba labda Jumapili ya leo wewe kwako unaisikiaje baada ya Sheko TV Online kutembelea hapa kanisani kwako?
Kwa kweli nimekuwa na wakati mzuri sana kiasi kwamba ninamshukuru Mungu kwamba Jumapili ya leo imekuwa ni nzuri na yenye baraka toka asubuhi. Tumebarikiwa na vipindi toka asubuhi, tumekuwepo hapa na mpaka mchana. Lakini nashukuru kwa ajili ya yenu ninyi wanahabari wa Sheko TV Online kuweza kututembelea hapa na kuweza kufanya kipindi hiki cha mahojiano, na imekuwa ni njema sana kwangu, sana sana sana. Lakini pia nipende kumwalika mtazamaji wangu ya kwamba karibu sana katika vipindi mbalimbali ambavyo tunaendelea navyo katika channel hii ya Sheko TV Online, na Mungu akubariki sana.